Dris, naomba nifungulie mlango nitoke.
Ile mradi tu uniharibie, eh? Kwani huwezi kuona kama niko na starehe zangu na sina muda na wewe? Mbona nimeingia sijakuzungumzisha, sijakusumbua. Lakini wewe hutaki kuniona mimi nikifurahi na mambo yangu. Tatizo lako nini bwana? Kuna bafu, kuna choo, kuna bathtub, eh? Kuna kochi, kuna sakafu, kitandani hujafukuzwa hapa. Wala hakuna ambaye amesema unambana. Sasa tatizo lako nini? Wewe lala kokote unapojisikia. Usinipangie cha kufanya. Don't worry.
Ndio maana nimekuomba unifungulie mlango nitoke ili niwaachieni uhuru mfanye mnachoweza kukifanya.
Alafu kwani hata ukibaki kuna tatizo gani? Wewe si mume wako na mimi si mwanamke mwenzako, kwani kitakuwa cha ajabu nini? Baki hapo ujifunze jinsi ya kumhandle mwanaume. Sawa?
True.
Ni ukatili gani unaonifanyia? Ni unyama gani huu mume wangu? Kosa gani kubwa ambalo nimekufanyia babangu? Kwa nini umeamua kunitesa kiasi hichi? Basi sawa, fanya huko nje. Fanya sehemu ambapo mimi hata siwezi kuona. Umeamua kuja kunidhalilisha nyumbani kwetu mume wangu, kwenye kitanda tunacholalia mume wangu. Where did I go wrong babangu? Kwani umeamua kunitesa kiasi hichi? Au sababu ni mwanangu kuumwa? Unadhani mimi nafurahia malaika wangu anavyoumwa? Au unadhani nachukuliaje? Ndo sababu umeamua kunifedhehesha, kunidhalilisha kiasi hiki?
Amara, listen. Kama kuna kitu sipendi kukisikia ni wewe kumleta au kumzungumzia huyu mfu wako anayetembea.
Jesus.
Hiyo maiti yako inayotembea, zungumza na watu wengine, usinishirikishe. Sitaki kumsikia. Kwani lazima? Lazima. Alafu usinipangie wapi pa kufanya starehe zangu. Please, tuheshimiane.
Lakini kumbuka kwamba jua haliwaki milele. Kuna wakati mvua zinanyesha. Iko siku nitapumzika ya mateso unayonipa Dris. Nashukuru. Nashukuru babangu.
Kama umeshindwa kuwa ndugu mpenzi mtazamaji, eh? Basi jaribu kuwa hata mpenzi msikilizaji, okay? Ufaidike at least na somo la kusikiliza. Nini unatuletea vilio kwenye starehe bwana, umeona wapi?
Sikuwahi kuwaza Wala kufikiria kwamba iko siku naweza kuchukua maamuzi magumu kama haya. Hakuna mwanaume ninayeweza kumpenda kama wewe. Hatutokea hata dunia iumbwe upya. Thamani yangu imekwisha. Utu wangu umeondoka. Hata heshima yangu pia imefutwa bila huruma. Machozi na maumivu yamekuwa ni maisha yangu. Kutukanwa na kudhalilishwa imekuwa ni haki yangu. Ni kifo peke yake ndio kimebaki kuwa rafiki yangu na mpenzi wangu wa kweli, ambaye atanipumzisha milele. Sitasikia maumivu wala machozi hayatatoka tena, bali nitalala usingizi wa milele. Nimekuwa mwanamke wa kunyanyasika, kudharaulika na kutukanwa kila siku. Najua kesho itabaki historia. Nilikuwepo, ila kesho kutwa usije ukamfanyia mwanamke mwingine vitendo vya kinyama kama hivi. Thamini mwanamke yoyote duniani, maana ndiye mama aliyekuleta duniani. Mapenzi yangu kwako hayajaisha na hayatoisha mpaka siku nitakayokuona tena. Nakupenda sana mume wangu. I'm sorry.
Hebu weka ndani mfuko wa mama. Leo umepika chakula gani?
Yaani anko, achana kabisa na masuala ya chakula kwanza. Unajua mama tangia asubuhi hayuko sawa kabisa. Yaani hajala chochote, yaani hata chai kakataa kunywa. Unajua mimi nilikuwa napika. Sasa akaniita akaniambia, Sada, naomba kaniletee panado. Nimeenda narudi nakuta mtu analia, machozi, yani macho yamevimba. Yaani mi kusema kweli sijawahi kumwona mama katika lile tangia niingie humu ndani. Yaani kaniogopesha, yani kiasi kwamba yani sijui nikwambieje anko.
Yupo ndani.
Ndio.
Oh God.
Sada. Sada. Huyu mtoto ana muda gani hajaamka?
Yaani dada, tangu alivyolala jana hajaamka hadi leo.
Eh? Mamake anajua hili?
Ndiyo, alikuja akamwangalia ila akasema tu tumwache apumzike.
Ina maana hata chai hajanywa?
Hajanywa.
Unakosea sana Sada. Unajua wewe ndio kila kitu kwa huyu mtoto. Unatakiwa ujue amekunywa chai, amekunywa dawa, kila kitu ni wewe. Kwa nini unafanya hivyo? Si unajua ni mgonjwa huyu.
Ndiyo.
Aya, kamwandalie maji ya kuoga, anywe dawa. Malaika. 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 Halo. Dani. Naomba fanya haraka uje na daktari hapa nyumbani. Hali ya Malaika sielewi kabisa. Please fanya haraka. Sawa.
Ah, tatizo gani tena mtoto?
Naona namwamsha muda mrefu hata amke.
Zile dawa zake mmempa?
Hapana, hajaamka toka alivyolala jana.
Okay.
Dada, maji tayari.
Kilichonifurahisha ni kukuona umeuinua moyo. Hapo katikati ulipoteza uelekeo, ulipoteza mwonekano, ila leo umenifurahisha. Karibu.
Asante.
Niambie, unaendeleaje?
Nashukuru Mungu naendelea vizuri, kwa sababu najua yani hata kwa kipindi ambacho nimekuwa nikipitia nimejifunza kwamba bila ujasiri na kuwa strong ningepoteza kabisa.
Ni kweli kabisa.
Yani ningejikuta hata nachanganyikiwa, lakini nashukuru Mungu kwa kweli, Mungu akushukuriwa sana. Nimeweza kuvuka ile stage na here I am. So I thank God. I thank God. Sasa dadangu, nisipoteze sana muda wako.
Ni kweli.
Nadhani wote tunajua kipindi ambacho nimepitia mpaka mtoto wangu nimempoteza, lakini wanasema kila kitu kinatokea kwa sababu. Kwa hiyo nimekaa nimejitafakari, nikaona kwamba there is no point of kuendelea kuhuzunika. Hakuna tena maana ya kukaa kuendelea kulia kwa sababu haiwezi kubadilisha chochote. Unaona? Kwa hiyo nimeona sasa hivi niko tayari kurudi kazini. Yaani mimi kama mimi niko tayari kurudi kazini.
Kweli kabisa.
Na kama nafasi yangu iko na iko pale pale kama ulivyoniahidi, basi nitashukuru Mungu, nitakushukuru wewe na naahidi siwezi kukuangusha dadangu.
Kwa swala la kazi hamna shida, hilo liko ndani ya uwezo wangu, na kama nilivyokuwa nimekuambia mwanzo kwamba sikuwa nimekufukuza kazi au umeacha kazi, nikwambia nenda kamuuguze mtoto na mambo mengine yakapita, mapenzi ya Mungu sio shida sana, ila itabidi pia ili swala lako nilifikishe sasa kwenye bodi ya wakurugenzi ili kusudi tuweze kukupa, kuna vitu ambavyo na haki zako nahitajika kuzipata. Hiyo ni ya kwanza, lakini pia hata wakati umekuja kuomba kuacha kazi nikwambia naenda kamuuguze mtoto. Kwa hiyo sijabadilisha kitu, ni kwamba mambo sasa yalikuja yakaingiliana na hakuna mtu asiyejua habari ya kupita na kuuguza. Kwa hiyo hamna shida yoyote. Kitu kikubwa kwa mwanamke ni kuwa shujaa kwenye kila hatua. Ule uhodari wa kusimama wakati wa mvua, kusimama wakati wa jua, wakati umeanguka usimame tena, wakati unalia upate kusimama tena. Huo ndio uhodari wa mwanamke, na nafurahi kwamba umeweza kufikia hiyo hatua. Ni hatua nzuri, kuinua moyo, kukubali yale yaliyotokea kwamba yamepita, hayana budi kuisha na maisha mengine yakaendelea. Ila la mwisho naloweza kukushauri ni kwamba kuchunguza upande wako, upande wa familia ya mume wako, kujua hiki chanzo kilipatikana wapi na kama kipo unaweza kupataje msaada ili kusudi baadaye Mungu akujalie upate mtoto mwingine vizuri tu.
Nashukuru sana dadangu, nashukuru sana.
Yeah.
Vipi lakini ofisini, maendeleo na projects?
Oh, kwa sasa tuko mbali. Kwa sasa tuko mbali kwa sababu tumeweza kupata hata watu wa kutuwakilisha Burundi sasa.
Oh, nice.
Kwa hiyo tuko vizuri.
Umeshaanza taksi zako. Mtashinda.
Hivi vitu vitamu vitamu.
Vitu vitamu vipi?
We mpumbavu. Nimekutuma sweet, umeleta hiyo, anakunywa nani? Eh?
Ulikonituma zimeisha.
Usinijibu hivyo. Ulivyokuwa unatoka hapa nimekuambia ukalete nini? Na hicho ulichokileta ni nini? Hivyo kumbe unapenda kunitafuta eh? Asogea.
Wewe huwa unamsikiza mamako. Ha? Unapotumwa fuata kile ulichoagizwa.
Ah, baby, ngoja tu nimfundishe adabu. Sogea. Fanya haraka. Sogea. Hivi wewe kwa nini kila ninapokutuma unakosea kosea? Aya, naomba uniambie kwa nini umeleta hiyo anakunywa nani? Eh? Sina kuuliza.
Basi natosha, nenda kabadilisha.
Afu anapenda kunitafuta huyu. Toka sasa unafanya nini? Rudisha uchafu wako huo.
Lakini dada, nataka nimwahi mtoto shule.
We koma we. Huyo mtoto na mimi nani cha maana? Na hizo bia zangu. Si nilikutuma mimi wewe?
Kwa mtoto gani?
Eh, kwa mtoto gani haswa? Toka kaniletee.
Ni aje? Mzee baba?
Niambie.
Niambie mwanangu, kama kawaida.
Shazi wazazi kama kawa mzee.
Kolichi. Mambo ni aje?
Bana poa, karibu.
Nilikuwa nakuomba tuongee kidogo mzee.
Hivi mwanangu kabisa unaniona nimekaa na mama yako. Kweli ninyanyuke nikaongea na wewe? Yaani mwache mama yako nikaongea na wewe? Huo uongo. Wewe kama una lolote niambie nakusikiza.
Sasa unajua mzee, kuna watu wengi, kuna family nini. Issue zetu wenyewe private tunaweza tukaongea nje one time.
Oh, nishajua. Vile vya 20,000 20, vya 10,000 10 unataka sio? Sema tu vitu vya kawaida Mnyamwezi. Hawana noma, wote wanangu hao. Yeah. Shida kama pesa tuongee tu, nakusikiza.
Anyway, mwanangu, unakula bata, una enjoy na familia yako nini. Finyo kama hivyo kila dakika. Lakini mtoto wako na mke wako wanapata tabu mwanangu.
Naona anza kuniboa. Kwa hiyo wamekufanya mdananda, wamekutuma uje kunielezea shida zao, si ndio?
Ndio maneno yangu kwako mwanangu, familia yako inapata tabu kinoma.
Bwana sikia, kama huna cha kuzungumza, hem jaribu kunitafuta mwakani tarehe kama hizi. Sawa? Hem tukutane mwakani afu utaniambia unataka kuniambia. Mwaka huu wote kwanza niko busy, afu ratiba yangu iko tight. Kuanzia leo mpaka Ijumaa ni Shami, Jumamosi, Jumapili ni Shami, Jumanne, Jumatano ni Shami, Alhamisi, Ijumaa ni Shami. Je, unaweza kunipa raha za Shami? Huwezi. So nipe nafasi ndugu yangu ni enjoy maisha.
Huo ndio ujumbe wangu kwako mwanangu.
Unaweza ukaenda.
Nashukuru.
Labda kwa kumbukumbu tu, sijui niulizwe mtoto ni wa kiume wa kike.
Kwa niaba ya baba mwenye nyumba. I say.
Sonia upo wapi?
Nyumbani.
Nyumbani? Nyinyi mnarudi shule na magari ya shule. Imekuwaje leo uko peke yako alafu upo kwa mguu?
Baba alisema dada atakuja kunifata nisipande gari la shule.
Huyo dadako yuko wapi?
Alisema atanifata.
Hey! So kwa jumba lile kubwa watoto wanashindwa kumlipia mtoto nani school bus.
Usafi. Yaani.
Hey!
Bora si jua letu mvua yetu na mabeseni ya kichwa.
Baby, mzigo wako. Mimi nakwenda ofisini.
Okay. But baby, umenipa hela ndogo. Si unajua nataka niende nikatengeneze kucha. Yeah, kwa hiyo kutengeneza kucha tu yenyewe 50,000. Alafu bado sijaweka gari mafuta. So nilikuwa naomba uniongezee.
Sijali. Ongezea hii. Kama itotosha utanijulisha kwenye simu, then nitakutumia.
Okay.
You're welcome.
Haya, poa.
Baadaye.
Okay, bye. Kazi njema.
Baba. Shikamoo baba.
Maraba.
Baba, pesa ndani ya chakula imeisha. Alafu Sonia jana alivyorudi shule kuna barua alipewa. Wakati nafanya usafi ndani niliiweka, sijui umeiona.
Yeah.
Ameambiwa asiende shule mpaka atakapolipa ada.
Nimeona kila kitu. Kuhusu hilo swala la chakula, jioni nikirudi tutaweka sawa. Ila kuhusu Sonia, wewe mwache akae nyumbani. Sina pesa ya ada sasa hivi, ikipatikana atakwenda shule. Na sioni faida ya mimi kutoa pesa yangu kumsomesha mtoto wa kike ili aje kuvumbua nini? Aje kuwa nani? Mhuni kama mamake, eh? Sasa kama ni uhuni, kwa nini mimi nitoe pesa yangu? Kumsomesha mtoto wa kike ni sawa sana kujitia.